Huko katika maeneo ya daraja la Mto Nduruma, kata ya Baraa, katika halmashauri ya jiji la Arusha, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kwa kosa la ujambazi wakiwa na silaha mbili za moto ambazo ni bunduki aina ya shotgun ambayo imefutwa namba na kukatwa kitako, pamoja na bastola moja aina ya Chinese ambayo pia namba yake imefutwa. Mafanikio ya tukio hilo yalipatikana baada ya kupata taarifa fiche toka kwa msiri, ambapo alitueleza kwamba kuna majambazi wanne wanatoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini kati yao mmoja ametoka Mwanza wilaya Magu na mwingine ametoka Tanga. Baada ya kuweka mtego huo, ambapo tuliambiwa wako katika gari mpya aina ya Crown Toyota, majira ya saa 4 askari wetu waliokuwa wameweka mtego waliona gari hilo linakuja. Wakati gari hilo linakuja kwa mwendo wa kasi, askari wetu shupavu wenye uzalendo wa hali ya juu na weredi walilisimamisha. Gari hilo lilikataa kusimama na likawapita askari wetu kama risasi, kama mshale. Askari wetu waliamua kulifukuza gari hilo, lakini bado ilionekana mwendo wake unataka kuzidi kidogo mwendo wa magari yetu. Ndipo aliamua kutumia risasi, kwa sababu tulikuwa tuna sniper wazuri, walipiga matairi ya nyuma na gari hiyo ikakosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo, gari hiyo ilikwenda ikagonga ukingo wa daraja la Mto Nduruma. Watu hawa inawezekana ni wazoefu. Baada tu ya gari yao kugonga ukingo na kusimama, wote wanne walishuka huku wakiwa wameinua mikono juu kuonyesha kwamba wamejisalimisha. Majambazi hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Steven Godfrey mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Wa pili anaitwa Yunus Hamed, ana umri wa miaka 37. Huyu ametoka Korogwe mkoani Tanga. Wa tatu anaitwa Saidi Hamisi, huyu ni mkazi wa Kariakoo, Dar es Salaam. Wa nne anaitwa Msafiri Yohana, ana umri wa miaka 22. Huyu yeye ni mganga wa kienyeji na ni mkazi wa wilaya Magu kutoka Mwanza. Watuhumiwa hawa baada ya kuwapekua tuliwakuta wakiwa na zana zifuatazo. Kwanza walikuwa na shotgun moja pamoja na risasi zake 4, tutaonyesha. Tumewakuta na bastola moja. Hii ni shotgun ambayo wameikata mtutu wake kama mnavyoonyesha. Tuliwakuta na bastola moja aina ya Chinese. Bastola hii tulikuta ikiwa na jumla ya risasi 8. Lakini pia tulikuta wana zana za kuvunjia. Huu ni mkasi ambao unaweza ukavunja nondo yoyote, chuma chochote. Kwa maelezo yao wanaita huu mkasi wanaita shikamoo mzee. Maana yake ukienda kwenye chuma, chuma kinasema marahaba, kinaitika mara moja. Na tumejaribu, hakuna chuma kinachoshindikana, na ni kizito. Lakini pia tumekuta wana mkasi mwingine ambao huu ni maalum kwa kukatia makufuri. Kufuri lolote hapa napo linaitika mara moja. Lakini tumewakuta pia wakiwa na mkasi mwingine ambao huu unaweza ukavunja na kuingia mahala popote. Lakini pia tumekuta na hiki chuma ambacho hiki ni maalum pia kwa kubengulia au kuchimbulia. Sambamba na vitu hivi tumewakuta pia wana madawa ya kienyeji mbalimbali. Madawa haya walimwagiza mganga kutoka Magu ambaye aliwahakikishia kwamba kwa madawa haya hawawezi kukamatwa Hawawezi kuonekana, lakini pia ana uwezo kuwafanya walinzi waweze kusinzia. Na mganga huyu wakati alitoka kweli, inawezekana, lakini sijui kutoka Dar es Salaam mpaka huku hawakusimamishwa na trafiki yote njiani wala hakukamatwa. Kwa hiyo wao kwa maelezo yao wanasema walianza kuamini kama ni kweli, na hata sisi tulipomsimamisha alimwambia dereva asisimame, na alikuwa anatoa madawa haya akipunga mikono. Risasi askari wetu shupavu wenye shabaha walimpiga vidole vyake vyote, na sasa hivi ni majeruhi. Kwanza, lazima mjue adui yako. Pili, lazima ujue ana uzoefu gani katika mambo ya kivita, na tatu, lazima ujue ana silaha aina gani. Sisi jeshi la polisi, kama adui ana silaha aina ya SRA, sisi tutakuja na SMG. Kama anakuja na SMG, sisi tutakuja na light machine gun. Ukija na light machine gun, tutakuja na heavy machine gun. Kama ni heavy machine gun unayo, sisi tutakuja na anti aircraft. Na kama una anti aircraft, sisi tutakuja na RPG. Na kama ukija na RPG, tutakuja na 75 RR. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika tukio hili hatukupata muda wa kujua wana silaha aina gani au wana mbinu kiasi gani. Ni uzalendo pekee uliofanya vijana wetu kuamua kujitosa na kupambana nao. Watuhumiwa hawa tunawashikilia, tunaendelea kuwahoji na wameshakiri kufanya ujambazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Mwanza pamoja na Tanga. Na aliyewaita kuja Arusha wamemtaja, tunamfuatilia. Ndani ya muda mfupi tutamtia mbaroni. Nitoe wito, na hii naisema kwa haki na kweli kutoka moyoni mwangu. Tulishasema Arusha utaingia lakini hautatoka, na ukifanikiwa kutoka utatoka ukiwa jivu jivu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Wakati wote jeshi la polisi limekuwa linatoa wito kwa watu bila kujali kama ni mhalifu au sio mhalifu, kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila shuruti. Na tumeona kwenye matukio ya siku za nyuma, wale wote ambao hawakutii sheria mliweza kuwashurutisha, na tulikuja kwenye matukio kama haya, wako baadhi ya majambazi ambao waliweza hata kupata vifo. Lakini leo tumeona mfano, mmekamata majambazi, wamesalimu amri, wametii sheria, hawakuuawa. Na matokeo yake ni kwamba mnakamilisha taratibu za ndani ya jeshi lenu kwa kushirikiana na wanasheria ili mapema iwezekanavyo wapelekwe mahakamani. Rai yangu, mahakama yetu itakwenda kutenda haki, kwa sababu hawa hawakuwa na nia nzuri na mkoa wetu, hawakuwa na nia nzuri na wananchi wa mkoa wa Arusha. Na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa, nimeahidi kushirikiana na wajumbe wote wa kamati ya usalama ili kuulinda mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha ni mkoa wa kimataifa. Mkoa wa Arusha ni mkoa wa utalii. Mkoa wa Arusha ni mkoa ambao unatakiwa uwe salama kuliko mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo RPC pamoja na timu yako nawapongezeni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Hii ni kazi iliyotukuka. Na ni imani yangu kwamba waziri wa mambo ya ndani pamoja na IGP wataziangalia kazi hizi kwa jicho la ziada, kwa askari ambao wamejitoa mhanga kufanya kazi hii, lakini pia na kwa kamanda mwenyewe ambaye unaongoza vita hii ya kuhakikisha kwamba Tanzania inabaki salama na Arusha pia inabaki salama. Na mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wakati anafungua bunge kwa mara ya kwanza, wakati baada ya kuchaguliwa kuwa rais, aliweza kuweka ahadi kwa Watanzania kwamba hakuna jambazi atakayetamba.
Pamoja na haya, kuna gari mpya waliokuwa wanaitumia, tutaenda kuonyesha pale, Toyota Crown mpya ambayo majambazi walikuwa wanaitumia. Ndio ilikuwa inatumiwa na majambazi, ni gari mpya. Pia risasi
Toyota Crown au ni Brevis? Ile linajiondoa sana.
yule mganga wa kienyeji alikuwa na kali, na
Ile ni shida.
Namba D
kama unavyoona ni T 717 hii.
777.
777 DSJ. Na eneo hili ndio tulipogonga kwenye kingo ya daraja, lakini tairi hizi